Sasa nataka nielezee, napokaribia kumaliza, nataka nielezee kiu kwa ajili ya mambo ya Mungu. Zaburi sura ya 42. Zaburi sura ya 42. Zaburi sura ya 42. Haleluya. Msalaba ndio asili ya mema, ingatua mzigo hapo nina uzima, furaha daima, chooni kafurahini papo. Asante Yesu kwa sababu upako wa kuimba ninao. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe kama unaniona kawaida, mimi najijua mimi sio wa kawaida. Mimi najifahamu. Mstari wa 3 unasema hivi. Daudi anasema, machozi yangu, haleluya, yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Nisome tena, machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Yeah. Unisikie unapozuru wengi, asubuhi ya leo usinipite, mwite Yesu, Yesu, unisikie Baba, unapozuru wengi, na kuomba Bwana chini. Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5. Kiti cha kustarehe na kitazame magoti napiga pale nisamehe. Bwana 17, akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa nje wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, sifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba ya Bwana, wivu wa nyumba yako utanila, wivu wa nyumba yako utanila, wivu wa nyumba yako utanila. Ngoja nisome andiko la mwisho, alafu nielezee kwa kifupi, alafu tuende kuomba. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa 10. Falme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa 10. Oh Jesus. Holy, holy are you Lord God Almighty. Worthy is the Lord, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Amen. Eliya akasema, nimeona wivu, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi. Sikia haya maneno ya mtumishi wa Mungu, anasema nimeona wivu mwingi, nimeona wivu mwingi. Oh Jesus, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao walitafuta roho yangu waiondoe. Wivu kwa ajili ya Bwana. Yesu akaona wivu kwa ajili ya nyumba ya Bwana, akaona wivu kwa ajili ya nyumba ya Bwana, akasema how comes, inakuwaje nyumba ya Bwana inageuza kuwa nyumba ya biashara? Inakuwaje nyumba ya Bwana inageuza kuwa pango la wanyang'anyi? Akashika kikoto, akaanza kutandika wafanyabiashara waliokuwa humo, akapindua meza na akamwaga fedha za waliokuwa wanavunja fedha. Kwa sababu gani? Something wrong was in the wrong place. Kuna kitu ambacho sio sahihi, kilikuwa si mahala pake. Kanisani sio mahali pa biashara, kanisani ni mahali pa watu kuponywa, kanisani ni mahali pa kumwomba Mungu, kanisani ni mahali pa watu kuponywa. Kanisa ni kama hospitali, Na vilema, vipofu wakaingia.